Wamama ndio tunaochanganyikiwa na maisha, kwa maana tunatelekezewa familia, watoto wanaenda shuleni wanarudishwa, rimu hakuna nini, hiyo masomo ya ziada hamna, ni wanapigwa watoto. Kwa kweli hiyo ni changamoto, inakera. Hiyo ni masomo ya ziada, wanakuambia limidio 15,000 kwa mwezi, na hizo rimu wanarudishwa watoto, kama hana nanili hana hajatoa hiyo rimu anachapwa.
Hizi hapa kama sasa hivi hapa tuna mtoto anatakiwa aende shule na shilingi 3,000, 1,500 ya mtihani, 1,500 ya chakula. Bado nauli, mtoto anakaa mbali. Kwa kama hana hela mtoto hatopata elimu.
Unakuta mimi na shule ambayo naitolea mfano, shule ya sekondari Mnadani. Yaani anafosi kabisa kwamba lazima, anakuambia kwangu mimi sina mzazi nemso anayeleta mtoto hapa akasema hana uwezo. Uwe una uwezo uwe huna uwezo, lazima utaleta mtoto kambi. Mwisho wa siku mzazi unajitahidi unapeleka mtoto. Inafika mahali unakwama kuendelea kulipa ile ada. Kwa sababu ada unakuta kwa mwezi unalipa 135,000. Nakaa kikao wazazi kwamba tukae tuchangeni hivi, lakini wangekuwa wanaweka sio komandi, wangekuwa wanaweka pale endapo mzazi anavyoshindwa, tunakaa kikao tena tunajua tunafanyaje, lakini inakuwa kwa ile shule ni komandi. Sijajua shule nyingine, lakini kwa ile shule ni komandi. Uwe nayo usiwe nayo, lazima mtoto asome na lazima utoe hiyo ada.
Tunashindwa. Watoto kila Jumamosi wanatakiwa hela ya mchango, mara mitihani hela ya mchango kila siku 3,000. Sasa 3,000 ukisomesha watoto watatu utakuwa nayo kila siku Jumamosi?
Hakikisheni usimamizi wa elimu wanasimamia mpango wa elimu ule bila ada kama ambavyo imeainishwa kwenye waraka. Na hili nalisema kwa sababu ninapofanya ziara huko nikisema hili la kwamba tumeondoa michango ya hovyo hovyo, tukaainisha hovyo hovyo maana yake nini, tukaieleza ile muhimu ya maendeleo ambayo kamati za shule na bodi zinaweza kuamua. Haya ndio ya maendeleo, na usimamizi wa michango hiyo inafanywa na mkuu wa wilaya. Lakini kuna ile michango ya kesho njoo na 200 200 alafu hazina maelezo, hiyo ndio michango ya ovyo ovyo. Wananchi hawakubali, wasema inaendelea. Kwa hiyo wakuu wa wilaya, simamieni eneo hili, ile michango ya hovyo hovyo haiendi kule, ili kumfanya mzazi atekeleze majukumu yale ndio yasema.